Kaguongo kwa taarifa hiyo. Na baada ya mto Tana kukata kingo zake, barabara kuu ya Garsen kuelekea Lamu imekatika sehemu tatu eneo la Gamba. Sehemu hiyo ambayo iliwahi kukatika mwaka jana na kukarabatiwa imeathiri shughuli za uchukuzi eneo hilo. Wanafunzi, wagonjwa mahututi na abiria wa kawaida wanaendelea kutumia maboti 20 ya wafanyabiashara wa kibinafsi kuvuka eneo hilo, hali hii ikipelekea kupanda kwa gharama ya vyakula katika kisiwa cha Lamu. Wasafiri wanatakiwa kulipa shilingi 500 kuvukishwa eneo hilo, huku mizigo ikilipishwa zaidi ya 20,000. Zaidi ya familia 300,000 zinategemea vyakula vya msaada, huku wakiombwa kuhama kutoka makazi yao. Wasafiri pia wameomba au wameiomba serikali kukarabati eneo hilo, wakidai kupandishwa kwa nauli kunakopelekea wengi wao kutumia zaidi ya saa 24 kuvuka kuelekea eneo la Gamba.
Serikali kila mwaka inatenga pesa za bajeti, mambo kama haya yakitokea. Sasa mwaka jana walitenga sijui ni bilioni ngapi, na hii kitu haikutokea. Wangekuwa wasubiri maji yakikauka wakatengeneza hapa mahali, kwa sababu hapa mahali si mara ya kwanza kuleta shida.
The cost of living saidi ya Lamu itakuwa kubwa sana, kwa sababu mzigo saa hii gari moja ni 20,000 na abiria ni 300 kuvukisha. Kwa hivyo tungeomba the national government and also the local government waweze kucome in ndio tuweze kuona the road imeweza kurudi, ndio tuone maneno imekuwa namna gani, as we also take care of the people ambao wanatoka the other side of Lamu kama wagonjwa.
Kulingana na hii mazingira vile iko sasa, hii mambo ni kama ina sasa, chakula itapanda, mafuta itapanda, Na hakuna kazi. Tunaona vile tunaumia, watoto waenda shule sasa, hii shida moja kwa mbili. Gavana wetu Timamy, gavana wetu Meja Godhana, hakuna kitu vile wanatufanyia. Barabara ndio hiyo imekata, maji ndio kama hayo, na bado sasa hii maji ndio yanazidi kuingia.
Nataka government yetu ya county ama kama the whole of Kenyan government watuprovidie hizi boats for free because of the economy. Unatoka kama wenye wanatoka Lamu, unalipa Lamu 500 mpaka hapa Gamba, alafu unachukua Gamba 300 unavuka boat, alafu wafika Gamba unalipa another like 1500 mpaka ufike Mombasa na kwenye wela Nairobi. So my request is the government watusaidie tu, watuachie hizi boat for free, tuvuke for free, like si ni emergency mazee, tuvuke for